Leo katika Milele Breakfast.
Sana.
Anasemaje?
Kuna jamaa analia kwa Twitter.
Anasemaje?
Mwakideu, ukiwa barubaru ndio ulikuwa na girlfriend hata kabla hujaoa.
Eh, ndio. Kweli?
Ashawahi kuja sleepover? Kwa sababu najua reason kubwa kabisa, msichana haufai kwenda kwa msichana kabisa, unless otherwise stated by the law of Kenya.
Kwa msichana huwezi enda. Hawezi enda kwa msichana? Haiwezi.
No man should go to a woman's house.
No, why should you go there?
Because first, you don't know if you are the only person paying rent there. Number two, you don't know who paid rent there.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Hawezi enda kwa nyumba ya msichana.
Kweli?
Unanipata?
Ndio.
Afadhali hata uende uchukue lodging.
Hey.
Uende uchukue lodging ama mwende huko kwa nyasi huko ndani kabisa. Lakini hata akuwe na 5 bedroom.
Hey. Yes.
No man, I repeat, no man should sleeping pill find in a woman's house.
Yes. Yes. Okay.
Unanipata?
Kabisa.
In any given circumstance, msichana ndiye anafaa kutembelea any day.
Yes. Kweli? Kweli?
Unanipata?
Kweli?
Na ati umeenda kwa msichana akupikie, ukule chakula yake, ukule mpishi mwenyewe.
Ndio. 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 Yes.
Unanipata?
Yes.
Kisha asubuhi uoge, usugue meno yako kwa msichana.
Mpaka uoge, uoge kabisa. Yes. Yes kabisa.
Jesus Christ, son of a carpenter.
Hata ujisaidie kabisa.
No, usiseme namna hiyo.
Mm-mm. Kabisa.
Na utoke kwake. Na yani umwachie hata kitu.
Ukiwa msafi, umekula, umeshiba, umetoka ukiwa yani
Wewe kitu umeshiba kila pahali. Tumbo.
na utoke uende ushike shughuli zako.
Hiyo pia wewe pia uko na macho ngumu. You have hard eyes.
Eh,
Macho yako ni ngumu. You have hard eyes.
ndio.
So Mwakideu,
Yes.
in any given circumstance,
In any given
circumstance. Hey, hawajasai. Kisungu ilikuja na meli kama ya Kinuthia.
Ndio. Yes.
Lakini so msichana akuja kwako.
Yes.
Akikuja kwako, what do you expect?
Yes. Amekuja kwangu
Amekuja kwako.
kwa
A woman has visited you. What do you expect? Akuja kikaje?
kama ni potential ama ni mwanamke, na unajua siku hizi akija nyumbani ni mtu ambaye unafikiria kumwoa ama namna gani? Ama unajua kuna wengi wanakuja nyumbani kama haji na huna haja ya ndoa na chochote, unamtarajia awe kivingine vingine. Unaona wewe huna haja ya ndoa na yeye, wewe anakuja kwa ajenda moja tu, basi unamtarajia kae kama ile ajenda.
Kama ya agenda.
Kama anakuja kama ni mtu kiajenda iliyomleta.
Akae kiajenda. Huyu alikuja na mtoto wake. Kuliwa sleepover na yeye anakuwaga na mtoto na alikuwa amekuja ajenda na akakuja na mtoto wake mdogo tu wa 3, 2 years, 2 years.
Eh, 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 eh.
Sasa kama pale kwa nyumba akamwambia basi leo relax, nitaorganize nilalishe mtoto.
Mm. Yes. Yes.
Alafu anasema kabisa, you people have not seen anything.
Yes.
I called a girl for sleepover and she came with a baby.
Yes. Yes.
Utafanyaje Mwakideu?
Huyo sasa ajenda yake ni clear kabisa kwamba anataka ndoa na anataka ujue kwamba yuko na mtoto na anataka kukuona kama utaingiana na mtoto wake vizuri. Hiyo ndio ajenda yake. Ajenda yake ni clear. Kila mwanamke akija kwako anakuja na ajenda yake. Ajenda yake ni clear kabisa.
Basi set agenda from the word go.
Amekuona wewe ni potential husband
Sema mimi sitaki kuoa, sitaki kuoa.
as a man.
Ukikuja kwangu usikuje na mtoto wako, kuja kiajenda so that we finish, we close chapter, close.
Hivyo. Yes. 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 Yes.
Kesho asubuhi oga, vaa nguo zako, nivae zangu, nikitoka kwangu, nikifunga mlango, nikienda kazi, jitafutie shughuli,
Yes. Eh, eh, kabisa.
ama kuja na nguo zako za kazi so that kesho tukitoka asubuhi, kwanza mimi unajua natoka saa 10 asubuhi, amuka hiyo saa 10, report mtu wa kwanza kazini.
Eh, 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 eh. Yes. Okay.
Kwa sababu pia tena ukiwacha mtu kwa nyumba
Yes.
woi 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 woi, ukiwacha mtu kwa nyumba woi,
Ah, eh, unaweza kurudi baadaye ukashangaa.
Either hauna chochote ama kila kitu imeoshwa, kila kitu imebadilika kwako,
Yes. Mpaka unaingia, unafungua mlango, unafunga tena.
unafunga hii hapa ni kwangu kweli. Either uingie kwa nyumba holo, unajua ukisema ukijiita jina lako Mwakideu deu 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 deu, yaani wameiba kila kitu, sasa ni echo tu, Mwakideu deu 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 deu.
Yes. Yes. Unafungua, unafunga kidogo, unasema, "Ai, am I dreaming?"
Ama uingie upate hey, wow, ameosha paka katene, ameosha paka viti, huyu
Unaona madirisha ndani clean.
ameosha paka kapeti.
Yes.
Huyo ni mwenye anataka kuolewa kabisa.
Ndio.
Alafu unasikia harufu ya chapati kwa mbali, mpaka sufuria zako zinastuka.
Yes.
Unajua sufuria ya bachela imezoea mayai, mayai ya avocado na mkate, mayai.
Na chai.
Tutoke hapa ni sana.